Idhhabu ila Muhammad sallu alayhi, swalieni Mtume. Waona haya kumswalia leo, kesho siku ya kiyama utakuwa wewe waomba Adam, wamkimbilia Musa, kisha utarudi kwake huyu ambaye leo waona Allahumma salli. Waona haya, swalieni Mtume. Waona haya kumswalia Mtume leo waona kama nitaambiwa mtu wa bid'a usisome maulidi, mswalie Mtume tu, hata maulidi usisome. Kumswalia Mtume pia waona haya, sallu ala rasulillah. Mtume atawaambia ana laha, ana laha, hichi ni changu mimi, kule mliokwenda kote si kwao. Mtume alikuwa aweza kuambia idhhabu ila Allah, mimi siwezi kuwasaidia shirki hii, nendeni msimshirikishe Mungu, nendeni kwa Mungu. Mtume akamwambia ana laha, mimi ni kazi yangu hii. Kwa hivyo tukisema assalamu alayka ya mahi dhunubi ni sawa 100%. Tukisema assalamu alayka ya jalil kurubi ni sawa. Kuna karbi gani? Unajua maana karbi, karbi tatizo, janga. Kuna janga zaidi ya siku ya kiyama? Kuna janga zaidi wewe jua liko hapa, majasho yamekufunika, wataka msamaha, wataka kufunguliwa pepo. Kwa hivyo assalamu alayka ya jalil kurubi, Mtume yeye ndio mwenye kutatua matatizo sallallahu alaihi wasallam. Akasema ana laha, mimi ni kazi yangu. Akaenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, akamsujudia Mola wake. Katika hadithi imekuja akasema, Mtume Mungu amwambia irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa wasma', irfa ra'sak wasal tu'ta waqul tusma' washfa' tushaffa. Inua kichwa chako, omba utapawa, sema utasikika, nataka shafaa na shafaa yako itakubaliwa. Na haya maneno sisi tunayasoma kwenye maulidi huwa. Ule mmoja al-Allama al-Sheikh Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh al-Yamani asema ana awwalu shafi'in wa mushaffa'in ya ummat al-islam, ya ummat al-islam, awwalu shafi'in wa mushaffa'in ana qattu la atawana. Enyi ummati Muhammad, enyi umma wa Kiislamu, awwalu shafi'in wa mushaffa', shafi' wa kwanza ambaye kwamba atashufaia watu, wa mushaffa, mushaffa ni yule ambaye kwamba shafaa yake ni accepted, yakubaliwa, haina return, hakuna reject, moja kwa moja. Ana awwalu shafi'in wa mushaffa'in qattu la atawana, kabisa si babaiki wala sirudi nyuma wala sisiti wala sichoki kuomba shafaa mpaka nyote mutoke katika moto. Asema ana awwalu shafi'in wa mushaffa'in qattu la atawana. Asema kisha wa akramul khalqi ala Allahi ana, watu wote katika walioumbwa hakuna mtukufu kama mtukufu Mtume Muhammad sallam. Wa akramul khalqi ala Allahi ana falaqad habaka Allahu minhu hanana. Kabla yake asema waliwa'u hamdillahi jalla biyadi fala awwalan ati ana aljinana. Liwa ya kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama iko katika mikono yangu. Fala awwalan ati ana aljinana, mimi ndo wa kwanza, no one before me ataingia peponi, mimi ndo wa kwanza atakaingia peponi. Akamalizia akasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda jalla min mu'tin taqasara an atahu nuhana. Mungu subhanahu wa ta'ala atakupatia mpaka uridhike. Jalla min mu'tin, Mungu ametukuka ambaye ni mpaji. Taqasara an atahu nuhana, akili zetu hazikuweza kuabsorb na kudigest namna ya ataa yake yeye, hatuwezi kufahamu upaji wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.